Kuchokoza hao watu hawa, hiyo ni kama kwenda kubisha tu kwa polisi. Kwanza ukipata beautiful kama huyu, my friends, kukatia ni ngumu. Niliomba namba nikiwa kwa gari,
Baby you are lying.
nikachoka, nikachoka.
Ulikuwa unaniona wapi? Juu mimi sikuwahi kuona.
Nilikuwa namuona, tunapanda gari moja, tunakaa kiti moja. Good morning, morning, inaishia hapo.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is your girl Jane Kings, and also welcome to Charliejane TV. So guys, hope you're all doing well. This is the month of September. I'm so happy and so glad. So guys, tumepotea sana. Today we want to do a video. We want to talk about ourselves, how we met. I know you guys, kama uko na mpoa hapo, you all know how we met. Na story kwa different. Pengine wewe mlimeet kwa church, wengine ni kwa club, wengine ni kwa njia. So today, welcome and wacha tujue venye tulimet, mjue venye the Charis walimet. Eh? So today I have my partner. He's my partner in crime. He's my partner in business, partner kwa nyumba, and also partner kwa...
Wewe ndio unaelezea.
Haya. So welcome back. Introduce yourself.
Am I your partner or your husband?
No, you are my partner. I'm used to that.
Oh, sawa sawa. Hiyo ni poa, asante sana.
You meet my family and greet them and introduce yourself.
Okay. Hello guys, my name is Charles. Vile mmesikia mkiambiwa. Ile story mmesikia iko hivyo. Mimi ni partner. She's my good friend of mine. My mother of my kids.
I'm not your mother.
Mother of my kids. Kindly differentiate. My mother, you are mother of my kids.
Okay.
Yes. So hivyo ndio kuko. Story ya commit. Guys, hiyo story hukuwa tight.
Nani alikatia huu?
Juu nawaambia, yani kitambo ujue you are man. To be a man, my guys, ni kazi. Hiyo ni kazi. Nairobi tunatafuta kazi, lakini kukuwa man, hiyo ni kazi yenye iko kwa dunia. Kuchokoza hao watu hawa, hiyo ni kama kwenda kubisha tu kwa polisi. Kwanza ukipata beautiful kama huyu, hiyo ni shida umejiletea kwa nyumba.
Hebu kwanza hujatuambia, how did we meet?
Juu ujipange, si ukoje, hutaki niseme ni shida nimejiletea kwa nyumba.
Ah, hatujakataa hiyo.
Okay, story yangu ni kali. Mimi yangu hata nikufe, ile siku nitakufa kama mtu anaamkanga aulizwe, bado nitasema. Mimi tulipatana mahali kunaitwa AA. Hiyo iko pande ya kwa Njenga huko ukienda na Embakasi. So
Sema tu Mombasa Road, wacha kuchoma picha.
my friends, mwenye hiyo gari kama ako hai atitafute tu nimbaie kitu juu. Kuna kagari kalikuwa kanaitwa Indimanje Nissan KAS 619S. Sitawahi sahau. That's back 10 years ago. Na bado naikumbuka. So nilipatana na my sweetheart hapa. Tukakuwa tu tunaenda kazi na yeye, tunapatana asubuhi tuko na yeye, jioni tuko na yeye, saa 7 ndio huyu. My friends, kukatia ni ngumu. Niliomba namba nikiwa kwa gari,
Baby you are lying.
nikachoka. Nikachoka.
Ulikuwa unaniona wapi? Juu mimi sikuwahi kuona.
Nilikuwa namuona, tunapanda gari moja, tunakaa kiti moja. Good morning, morning. Inaishia hapo. Lakini ilifika mahali sasa nikamwambia I need a number. Unajua niliambiwa nini?
Stop lying. That is not how we met.
Ngoja.
Babe, kwanza hujaambia he used to work in industrial area.
No, yeah, alikuwa anafanya kazi industrial area.
Hmm? Na the reason yenye ilifanya ni kuongeresha, ache uongo. The reason yenye ilifanya ni muongereshe, tulikuwa tumeketi huku mbele sisi wote.
Na yeye ndiye alikuwa ameketi hapa kwa dereva. So gari yenye ilikuwa mbele yetu bado ilikuwa Indimanje, si ndio?
Mm.
So mguu ilikuwa inaenda ikisheki hivi, nilikuwa naona kama ni itatoka. So nikamake comment na driver aka comment. Then huyo akasema, "Hey, hii ni kama itatoka." So hapo ndio conversation ilianza. And I remember very well ilikuwa mbele ya flyover
Mm. Ya Ramco.
ya hii imara ya Ramco hapo.
Yes.
So tulikuwa tunaenda kuinama pale GM. Uka make comment, nika make comment. So mi nienda nikashuka GM kama kawaida na nikapanda kwa flyover juu, mi nikienda kazi. So the company yenye nilikuwa na wakili ilikuwa hapo hiyo. Ilikuwa Homa Bay.
Hapo Kenya Wine.
Kenya Wine, eh? Ilikuwa hapo Kenya Wine. So wakati mi nilienda nikaingia mata, alikuja kaketi pia penye mimi nakaa. Ukaanza kuitisha namba.
No, namba niliitishia tukiwa kwa bridge juu kwa flyover.
Nikakunyima.
Ukaniambia no, siwezi kukupea namba, simu yenye natumia ni ya kampuni. So unless nikupee hiyo kama ni concerning business. So nikashindwa, ni wewe nataka ama ni kampuni? So tukambishana, tukatembea, tukaenda tukaenda mpaka pale kwa magari za Elox hapo nje kwa hii nini, kwa stage.
Kampuni.
Coincidentally, mahali alienda kukaa nilijipata pia tumekaa pamoja. Guys, acha katembee tu kwa barabara. Elox ndio wao, ndio wao. Tuko pamoja tu Kayaba ndio ai kwenda kufika Gilgil.
Ilikuwa karatasi.
Yes.
Nilikupea namba karatasi.
Yes, karatasi hapo kwa hiyo kampuni ya vitabu.
And the reason nilikupea namba ulikuwa nagging. So I was like, si niko na namba ya kampuni, si lazima nikupee namba.
Ngoja. So huko unanipea juu unataka.
Si kukupea juu nataka. Nilikupea namba for the sake of kukupea. Na nilikupea ya kampuni.
Kama huko unataka si utoke uende sasa.
Nilimpea namba ya kampuni cause by then nilikuwa department ya sales. Nikakupea namba ya kampuni nikajua wewe ni kumaliza story. So mi nilienda nikashuka before yeye. Sika namba nimeacha na ulienda kushuka KCB.
Nikashuka KCB nilikuwa nafanya hapo.
Alikuwa na wako huko. Alikuwa anafanya huko KCB. So mi hiyo story nikamari na mi nikaingia kwa kampuni nikaendelea shughuli zangu. Guys, sikumaliza hata 10 minutes. Message. So hizo niko mi.
Kujituma, kujituma.
But do you remember ilikuwa siku gani?
Yes, it was on a Thursday. Nakwambia hata muniue, I can't forget.
Yeah, it was on a Thursday.
Yes.
Cause on a Friday pia aliniongeresha, sikuongea. On a Friday alishinda akiniita date on a Saturday. Na but then nilikuja date on a Saturday. Nilienda nikakula chakula na mimi nikajua story inamaliza. I remember ilikuwa Accra Hotel.
Yes, town.
So guys, mi nilimpenda ama nikijua story imeisha, lakini he never gave up. Text Saturday nikaitiwa lunch. Mi ni nani? Mi nikaenda nikakula lunch na hiyo story nikamaliza. Though sikuwa najua alikuwa anaishi within the area yenye naishi pia, cause mi nilikuwa naishi hapa karibu Imara, si Imara.
Yaani wote tulikuwa Kenya mahali iko ya driving.
Yeah.
Wote tuko hapo, ako hii plot na mimi niko the other plot na tuko wote tunapatana hapo. But hakuna mtu alikuwa ashajua mwingine anakaa wapi.
So and the journey started there. So after date ya Saturday nikakubali kuingia box, but anyway, cause pia masiku zilikuwa zimeenda, usikuwe too proud sana ati you pray hard to get.
Mm.
So mi nikaingia box.
Mm.
So sikuwa kwa ile scenario ya who is who. Eh?
Oh, bado ulikuwa unatupimanisha?
Hata kama umeingia box haimaanishi ati sasa hiyo imeenda mpaka kwa ndoa. Lazima nikusome nijue wewe ni nani. Unaweza kuwa umekuja hapo kucheza and then you are gone, eh? So things started working and sasa ikakuwa ni kamtindo. This man spent a lot of money.
Yeah.
Hey, kama kuna mtu alinispoil na do. Hey, guys, hata nyinyi girls hamngekosa kuingia do. Since he was working in a bank, nilikuwa natumiwa lunch every day. Ningetumiwa pesa kidogo, lunch ilikuwa ni punch. On a weekend, Kuna time tulikuwa tunaenda tunasema sisi wote ni wagonjwa kazi, tunatoka tunaenda out.
Hatuendi kazi.
If only our bosses wangejua.
Ah.
But now the lucky side, me on my side, it was so lucky kwa sababu mi nilikuwa department ya sales na mi nilikuwa natoka naenda masite nini nini, so it was very easy for me kuambia boss niko meeting mahali.
Ulikuwa unaenda nini? Masait.
But here imagine kwa bank anaenda anasema sijui ni mgonjwa, sijui anaumwa na kichwa, tunaenda kufake mpaka barua ya kuonyeshana alikuwa mgonjwa. But anyway, he spent a lot on me, and I think ilikuwa one way ya kujua this person can take care of me, na nikajipata tu nishaingia. But wacha tu zingine
Wanaume ingine tutaongeanga tukizeeka juu
zingine hatuwezi sema. And then you remember tulikuwa tunachelewa job.
kazi. Mimi ningetoka kwa nyumba 6 niende nimngojee stage ama kwa gate yao hapo kwa mlango, siingii ndani hata mpaka naenda kwa mlango tu na make sure nimeona amevaa aje.
Eh? Acha kudanganyana, ulikuwa unakuja kwangu.
Lakini niwaambie guys, kama kuna kitu ingine mbaya, upendo ni ingine funny. Imagine nilikuwa navaa nguo, naenda nikifika tu hivi napata amevaa nguo the same. Hivyo
But ulikuwa na waste do. Imagine tulikuwa tunachelewa, tunalipa motorbike from Imara mpaka Inda 2000, surely.
mpaka industrial area.
Surely. Mpaka nilikuwa nashangaa, this guy has got a lot of money, yani kuwaste tu. Eh? Kama tulikuwa tunajenga empire by then tungekuwa nayo.
Lakini acha kuna kitu ingine nakaanga nauliza. Mbona mliumbwa mkiwa yani special hivyo? Yani mpaka mwanaume akiangalia kwenye alikutoa na mwenye mlitoka, haezi amini ni yeye alikuwa anafanya vitu kama hizo.
Because we are special.
Then unapatanga nyinyi mko like, yani mko fragile, yani anytime tu unaweza ngeuka hata usahau huyo mtu kuna kitu alifanya ama mlikuwa na hiyo tu maisha ya nyuma. Nini inakujanga baadaye?
Okay, sometimes you find mmeanza relationship with a man. At first alikuwa very responsible na alikuwa very nice person. Unajua the moment the two people wanakuja pamoja, you have your weaknesses, I've got mine. Eh? So hiyo time yenye unapenda huyo mtu ukwagi ukiona hizo mistakes zake. So with time, wakati ana run away from the responsibility ama ana shy away from the responsibility, so inaanza kukutrigger. So I could have gotten a better person anitekie. Alafu sasa shida inaingiaga ukuwe na a friend of yours mwenye amewekwa a perfect life na wewe huna hiyo life. So unaanzaga kuona hata zenye alinifanyia bado hakuwa amefika level, na kuna mwingine amekuja ameanza kumfanyia za juu, so hapo mwezi elewana.
Then according to you, kama mtu ame experience hii maisha ya ndoa na uko na hiyo miaka kwa ndoa, unawezaje ambia hao mafans wenzako wenye ndio wanaanza, wenye sasa ndio hata mwingine saa hii tunaongea ako out, wana spend wenye tulikuwa tuna spend, unaweza muadvise aje?
Okay, one thing, in our tribe kama tunasemaga mwanamke ndio ubuild nyumba. Eh? Ana hata Biblia inasema a wise woman ana build nyumba yake na mikono ya na ule foolish anabomoa. So if you are sure you are going to settle with that person, saizi unajua your person capability yake, si ndio? Kwa sababu in life God anakupeaga grace. Kuna time uko na hiyo grace, si ati ana do, ati amezaliwa hana do. Kuna time anakuaga ako na hiyo grace ya hiyo do. So if he's a person mwenye anaweza kusikiza, you start building your life kutoka pale. Ndio kwa sababu life haikujagi ati ikiwa smooth. Kuna time yenye inakujaga inakuwa iko very hard. So kama ulijibuild, mkajiestablish, mtatumia kenye mliestablish pale na mgrow pamoja. But unapataga sasa wewe kama guy mlikuja, wife akakuwa comfortable, mkaspend, yeye akaona life haitawahi change. So the moment wewe unakuja unapungukiwa, do you expect that lady asettle hapo?
Hapo hata
Ulimzoesha different life, so haezi zoea hiyo maisha. So hiyo inakuwa the end of everything.
but in a situation where mnapendana ya ukweli, live upon hizi mambo ya material things nini nini za dunia, in deep heart unampenda hata kama alikuwa anakuweka ameishiwa.
Amwezi.
Sasa hapo unambalance aje?
Kuna kitu moja, there is one thing babe, eh? Kuna kitu moja that is reality in life, eh? Maua The moment umeacha kuimwagia maji, hata kama ulikuwa unaipea maji
Yeah. Itakauka tu.
5 months ago na saizi uipei, do you expect ikuwe the same? The same thing na love. Kama hauoti hiyo love, eh? Uinyunyuzii, uipei borea, itakuwaje? Despite unapenda huyo mtu, kuna mwingine atakuja na kitu ingine akufunge macho na umesonga. Yes, ndani yake atakumbukaga so and so was nice to me, ama hata upate, unajua pia God anajua kubalance. You might also get someone who have got a lot of money, anakupea everything that you need, but akupea your attention, akupea your mapenzi. Kwanza mi husema, if you want to know your man is real na anakupenda as a lady, the moment you give birth to that child and now you have started nurturing that child, ndio unakuja kujua kama mwanaume anakupenda. Kwa sababu hapo ndio unapataga, babe, siwezi amka, nifanyie, nisaidie mtoi, ataka diaper, maybe hata umetoka surgery, huwezi amka, huwezi jisaidia kwa hiyo mtoto. If that man is there for you 100%, that's when you know this man, kuna mahali tunaenda. But there are some men mwenye atakupea everything, but he's not ready to take care of you. But in terms of money, he can give you any amount of money you want. But as a woman, venye sisi tumetengenezwa, it is very easy to win a woman's heart. Mwanamke kitu kidogo tu ndio inamfanyaga anaingia box. You see that caring, unampea affection, hiyo do iko. Mwanamke atakuworship. That's why nilikuwa na kuworship.
Oh, saa hii hauniworship.
Na kuworship, you are still bringing something on the table, but if you are not, my friend, we umshaenda.
Oh.
And that's why unaona so many relationship or so many couples, at the end of the day inakuja inaisha. Ndio unapata mwingine despite amepewa pesa mingi, anafika mahali ana decide hata kama kuko na do, wacha nikasurvive na hii kidogo, kwa sababu hapa hakuna affection.
Yeah.
Na the moment hiyo love imekufa, kurudisha mwanamke ni ngumu. Hata anaweza prefer ende akaishi na maskini. So at the end of the day, after meeting, here we are 15 years down the line, si ndio? You're almost celebrating our 15th year down the line, and the journey haijakuwa easy.
Almost there. So guys, sio easy. So yenye nimesema huyo dereva wa hiyo gari ama mwenye hiyo gari kama ameisikia number plate, kuna kitu alinipea ya maisha na kuna kitu bado iko kwa akili yangu haijaitoka. So Indimanje KAS 619S, kama ni uliiweka mahali ama mahali iko, tunaweza tafutana uniuzie. Niiwekange tu ikuwe kama tutaiweka kama remembrance ama tutaiweka kama
Iko nini? Nataka kuchukua monument weke kwa nyumba.
tuiweke na tui paint, tuiweke tu kwa nyumba, hata mbeta ni ikuwe ni kama ni kanyumba yangu kwa compound yangu ya kuangalia tu. Juu iko na memories hata kuliko yenye niko nayo kwa akili. Hiyo gari tu, na sijui ni coincident juu hiyo gari kwa wiki tungeipanda mara kama 4. Tulikuwa tukifika stage ni hiyo tu. Usishai notice hiyo kitu? Ni hiyo tu, dereva ule ule. GM ni sawa tu.
But then we didn't know it would have come a wrong way. So guys, thank you so much for watching. That is our story, how we met. That is back almost 15 years back. So we would like to know what we meet na mpoa wako aje. I know most of you, they are married there. We would also like to listen to your story. Utuambie ulipatana na mpoa wako aje. Because people have got different story. Unasikia kama yetu tulimeet kwa mat. Eh? Pengine yako mlimeet mahali fancy pazuri. But anyway, at the end of the day, kumeet si more important kama after sasa hiyo meeting, are you able ama up to now umetreasure that relationship ama imegrow, imeyield to what? So tungetaka kujua. Also comment down there another video you'd like us to do for you, and we really appreciate you guys. I love you so much. Stay tuned.